Niwaombe msimamie fedha hizi, wananchi waone matunda ya fedha hizi, kuhakikisha kwamba mnasimamia, mnafuatilia. Dhamira yetu isiwe kwenda kupambana, dhamira yetu iwe kuzuia rushwa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tupambane na kuzuia, lakini tuhakikishe kwamba matokeo chanya yamepatikana kwa matumizi ya fedha hizi bilioni 1 na milioni 500 katika kila jimbo, barabara zijengwe. Na niwaombe TAKUKURU, wilaya, mikoa, mfuatilie matumizi ya fedha hizi ili Watanzania wanyonge ambao Mheshimiwa Rais amewakusudia, ambao wapo vijijini wakati wa utekelezaji wa miradi hii, wao watakuwa wanufaika wakubwa. Mheshimiwa Rais anataka kuona vijijini tunajenga barabara za lami. Dhamira ya rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amejikita kuhakikisha haki na stahiki za watumishi wa umma kote nchini zinaangaliwa, zinalindwa na tunazitekeleza. Dhamira yetu, tunataka utumishi, wizara yetu ya utumishi, tutoke kule ambako kuna watumishi walikuwa wanadai malimbikizo, sijui wanadai madaraja, twende kwenye mstari. Kama ni haki ya wakati ukifika wa mtumishi kupandishwa, anapandishwa automatically, wala hatuhitaji kutangaza, kwa sababu ni haki na stahiki zake. Zile haki za watumishi ambazo wanapaswa kuzipata hawapaswi kuzidai. Si nimeeleweka vizuri hapo eh? Zile haki zao wasizidai. Sisi kama serikali lazima tujipange kuhakikisha kwamba haki zao. Kwa hiyo katibu mkuu, tujipange vyema utumishi, kwa sababu ndiko ninakotaka twende, kwamba inapofika wakati mtumishi ana haki yake, kama anadai ana malimbikizo, safari kafanya, anatakiwa kulipwa, analipwa kwa wakati. Kama kuna madaraja ya kupanda, anapandishwa kwa wakati. Isiwe tena tunapambana na maafisa utumishi wale ambao miongoni mwao baadhi yao wanajifanya miungu watu katika ofisi za umma, ambao hawataki kusikiliza kero za watumishi, wao wanajifungia tu maofisini. Kwa hiyo tunataka twende kule ambako maafisa utumishi watatoka kwenda kusikiliza kero za watumishi wa umma katika maeneo yao, na wapange ratiba za kukutana na watumishi wa umma kusikiliza kero zao, kwa sababu zile ofisi wamepewa pale kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo hatutegemei kusikia kwamba kuna watumishi tena watakuwa na kero ndogo ndogo hizi, na kwa kweli nikisikia nitamuondosha afisa utumishi ambaye anashindwa kusikiliza kero za watumishi wa umma katika maeneo yetu.
Awamu hii ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya utekelezaji wa mradi huu imekuwa ikifanywa na Wakala wa Majengo Tanzania, yani TBA, ambayo ni taasisi ya serikali. Serikali iendelea kutenga fedha katika mwaka wa fedha 2019 2020 ambapo TBA waliendelea kutekeleza mradi na hadi kukamilika kwake mwezi Novemba mwaka 2019, jumla ya shilingi bilioni 2.5 zilitumika. Hivi sasa tayari kituo hiki kimeanza kutumika na tayari tunazo kumbukumbu na nyaraka kutoka katika taasisi zifuatazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari tumeshahamisha na kupokea nyaraka kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza jumla ya majalada 21,197. Pia tumekusanya nyaraka kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Kagera jumla ya majalada yenye historia ya nchi yetu yapatayo 214. Mgeni rasmi, pia tumekusanya nyaraka kutoka kwa wakuu wa wilaya, kutoka wilaya Bukoba ni majalada 17, wilaya Karagwe majalada 72, wilaya Ngara majalada 68, wilaya Muleba majalada 42, Biharamulo majalada 60, Serengeti majalada 31, Tarime majalada 42, Serengeti majalada 170, Kwimba majalada 111, Ukerewe majalada 205, wilaya ya Magu majalada 78, wilaya ya Bariadi majalada 73, wilaya ya Maswa majalada 162 na ofisi ya halmashauri ya jiji la Mwanza majalada 215. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kitaunganishwa na mifumo ya serikali mtandao, yani e-government. Hivyo nyaraka zinazokusanywa na kuhifadhiwa hapa kituoni zitawekwa katika mifumo ya kidijitali. Aidha, nyaraka zinazozalishwa katika mifumo ya kidijitali zitapokelewa moja kwa moja kutoka kidijitali kutoka taasisi za umma zilizopo katika maeneo mbalimbali.